Jina langu naitwa Masai Shija, ninakaa kitongoji nani kijiji cha Igekemaja, kitongoji cha Ilagaja, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza. Na mpaka sasa hivi rais tunamshukuru sana katika wilaya ya Magu na kitongoji chake, na rais ambacho tunamuomba tu mpaka sasa hivi azidi kutujali tu sisi waganga wa tiba asili. Tiba asili sisi tunamshukuru sana huyu mheshimiwa rais, ametuwezesha vizuri sana katika hali ya ufanyakazi wetu ambao tulikuwa tunafanya kazi. Na amesema neno kwamba waganga wote tulindane, alafu cha pili tusitoe ramli chonganishi. Sasa rais tunachomuomba tu sisi waganga na sisi hatujali, kusudi na sisi tuheshimishane, kusudi atuheshimishe hata tunakoelekea mbeleni, na sisi tutahamasisha watu kwamba watu nao tulinde jinsi alivyokuwa amesema Rais Chifu Hangaya. Chifu Hangaya ametuambia waganga kwamba tulindane, tusipige ramli chonganishi. Kwa hiyo tumlinde na sisi atulinde jinsi alivyokuwa anasema. Rais Hangaya nani Chifu Hangaya alisema kwamba waganga tusajiliwe, na kweli tumeanza kujisajili, wengi tumejisajili, na mpaka sasa hivi tunahamasisha waganga ambao hawajajisajili wajisajili, tuwe pamoja na rais.
Okay.
Rais namshukuru sana kwa maana ameanzia sehemu za Simiyu kule, akaja mpaka akaenda mpaka Busisi kufungua daraja, akaja sijui mpaka Mwanza kufungua soko na nini, akaja Kisesa kwenye Bulabo. Tunamshukuru sana rais, aliyoyafanya ni mazuri sana katika sisi waganga, tunashukuru sana na azidi kutulinda na sisi tutamlinda tu siku zote. Kazi Utimba sasa, labda hiyo nani sikuendako, ila ninachoomba tu rais atulinde na sisi tunamshukuru sana miradi ambayo anaifanya mpaka sasa hivi, na watu tunashukuru sana katika wilaya ya Magu, kata ya Kisesa, kijiji cha Igekemaja, kitongoji cha Ilagaja. Kwa maana kumlinda rais atulinde kwa sababu gani? Maneno ambayo ametoa tulindane, kwa maana anatulinda yeye. Sasa sisi ndio tunataka tulindane sisi, ila yeye ndio anatulinda katika maisha yetu na kazi zetu ambazo tunazifanya. Jinsi ninavyojua hata huku kwenye kijiji chetu huku, mganga yote akija lazima afike kwetu, tumtambue kwamba ni nini. Tukiona kwamba hatumtambui, tunaenda kwenye kitongoji ambacho amefikia, tunamuita mwenyekiti wa kitongoji kusudi tumuulize kwamba huyu mtu amekujaje. Kwanza yeye akija tu lazima aambiwe na mwenyekiti wowote pale ambapo amefikia kwenye nzengo au kwenye kijiji. Lazima naye tukaona na mwenyekiti wa waganga. Itaenda vizuri tu jinsi tunavyoiona. Kwa hiyo tunamwombea tu kwa Mwenyezi Mungu pamoja na mizimu yetu, akae salama, aishi salama, afanye uchaguzi wake salama na utaisha kwa amani. Rais Samia mitano tena.